Na huduma za afya katika kaunti ya Makueni zimepata msukumo mpya baada ya serikali ya kaunti kuzindua vifaa vya kisasa vya upasuaji na uchunguzi. Uwekezaji huu, mtazamaji, unatarajiwa kubadili taswira ya matibabu kwa kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda hospitali za mbali ili kupunguza msongamano hospitalini na kufupisha muda wa kusubiri kupata huduma muhimu, hasa kwa wagonjwa wanaohitaji upasuaji wa haraka na matibabu tata. Mwanahabari wetu Brian Nzioki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Vifaa vya kisasa vya upasuaji na uchunguzi sasa vimeanza kutumika katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Makueni.
Is to ensure that safety of the patient is.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Gavana Mutula alisema gharama kubwa ya vifaa vya matibabu bado ni changamoto kwa kaunti nyingi, lakini alibainisha kuwa ununuzi huo umewezesha hospitali kuongeza vyumba vya upasuaji kutoka viwili hadi vinne.
Headache for counties today, biggest headache, is procuring these machines. The resources we have are not adequate to ensure that we can purchase these machines. The national program on placement of these machines will enable us do the most complex, most complicated, and we don't need to refer anybody from Makueni County level 5 to anywhere in the country because we have everything that we need.
Usimamizi wa hospitali ulieleza kuwa kitengo cha X-ray hupokea kati ya wagonjwa 70 hadi 80 katika siku zenye shughuli nyingi, na vifaa vipya vinatarajiwa kupunguza msongamano wa muda wa kusubiri huduma na kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda hospitali nyingine, na hivyo kuiwezesha hospitali kushughulikia hata visa tata ndani ya kaunti.
And these are going to reduce the waiting time for the patients. We used to refer patients before because of these equipments were not available to do complicated surgeries. Now we are able to do these complicated surgeries courtesy of the blessing.
We have received these equipments which will be able to help us give safely and accurately these small volumes, and also when we need to give high volumes of drugs within specified time, we are able to do that. And therefore, by receiving this equipment, the safety and the quality of care that we give to our patients will drastically improve, and therefore we are able to handle quite complex patients, getting good outcomes.
Vifaa hivyo vilinunuliwa kupitia ushirikiano kati ya mpango wa kitaifa wa huduma za vifaa tiba na serikali za kaunti, ikiwa ni juhudi za kuboresha huduma za afya na kuwaletea wananchi matibabu bora karibu na makazi yao. Brian Nzioki, NTV Adhuhuri, kaunti ya Makueni.